Kwako. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kazungumze pamoja nasi. Mimi ninayezungumza, rafiki yangu anayesikiliza, baada ya somo hili wote tukabarikiwe na wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Uungu na ubinadamu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu au ni binadamu? Ni swali linalosumbua vichwa vya watu wengi na limekuwa likiumiza vichwa watu wengi wakitafakari juu ya uungu na ubinadamu wa Yesu. Nipatie muda huu nizungumze machache. Kwa muda huu mchache tazungumza vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kama utangulizi, cha pili tutaangalia uthibitisho wa ubinadamu wa Yesu. Alafu kipengele cha tatu tutaangalia uthibitisho wa uungu wa Yesu, na hatimaye tutamalizia na hitimisho. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba Yesu anao uwezo tofauti na sisi, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuvaa mwili na kutoka katika uungu. Waingereza wanasema incarnation. Kwa maana hiyo, tutakapokuwa tukiendelea kutafakari, tutakuta kwamba Yesu ni Mungu wa 100%, lakini pia tutaona ni mwanadamu 100%. Acha niseme hivi, wanazuoni wanapokaa, kwa maana ya wanatheolojia, walipokuwa wanakaa, wanapokuwa wakizungumza, wanakuwa na midahalo ya kwao, wanazungumza, wanajadili juu ya doctrine au msingi au fundisho la msingi juu ya uungu na ubinadamu wa Yesu. Hapa baada ya kusoma na kuyaangalia yale waliyojadili, nimetoka na muhtasari wa mambo manne. Jambo la kwanza, Yesu Kristo ni Mungu 100%. La pili, Yesu Kristo ni mwanadamu 100%. La tatu, uungu na ubinadamu wa Yesu ni vitu viwili tofauti. Alafu la nne nililoliona au nililolibaini wakati nilipokuwa nikipitia midahalo ya wanazuoni kwa maana ya wanatheolojia, ni kwamba uungu na ubinadamu wa Yesu uko ndani yake kwa ulinganifu na haugawanyiki. Waingereza wanasema hypostatic union au hypostasis kwa Kiyunani. Tuangalie uungu, uthibitisho wa ubinadamu wa Yesu. Uthibitisho wa ubinadamu wa Yesu Kristo katika maandiko. Ndani ya Biblia kuna maandiko mengi sana yanayozungumza kuhusu ubinadamu wa Yesu. Ile Timotheo sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili aya ya 5 mpaka ya 6, Biblia inasema hivi: maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu, aliyejitoa mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya wote. Angalia, anasema anachotaka tukione hapa, Yesu ni mwanadamu. Ngoja nirudie kidogo. Maana kuna Mungu na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani, angalia, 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 mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo anachotaka tukione kwamba Yesu ni mwanadamu. Kwa maana hiyo alitembea, alikula, alioga na matendo mengine ambayo tunayatenda isipokuwa yasiyompendeza Mungu. Ile Marko sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Marko sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: huyu si yule seremala mtoto wa Mariamu, na ndugu zake si Yakobo, Yose na Simoni, dada zake si tuko nao hapa? Basi hawakumwamini. Angalia, wakati Yesu alipokuwa amekwenda kwao, Marko anaponukua kisa hiki, anataka tuone nini? Wale watu walipokuwa wakimwangalia, wakimuona Yesu alipokuwa akiwaeleza habari ya ufalme wa mbinguni katika ule mji wao, wao wanamuonaje? Angalia picha waliokuwa wakimwangalia, wanasema huyu ni mtoto wa seremala, huyu mtoto wa Mariamu. Na ndugu zake wakiangalia kwa upande mwingine, wanaona sura za kina Yakobo, wale ndugu zake, za kina Yose, wale ndugu zake, Yuda na Simoni na dada zake, wanawafahamu kabisa. Maana hiyo hakuweza kumwamini kwa sababu ya ubinadamu. Katika ile Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Ubinadamu wa Yesu. Biblia inasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Angalia, wakati Yesu anapokuwa alikuwa kama mtoto mwingine. Ndio kile Luka anachotaka tukione. Luka mmoja kati ya watafiti mahiri kabisa, hajawahi kumuona, lakini tafiti zake ziko wazi na ni pana sana anapokuwa akimjadili Yesu kwa namna ambavyo alikuwa anamchukua kiubinadamu na namna walivyokuwa wanamchukua kama Mungu. Angalia Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 10 anaendelea kusema walivyokuwa wanamchukulia na walivyokuwa wanamfahamu, walivyokuwa wanamwangalia na namna ambavyo mada hii anavyoichambua kwa undani sana. Anasema Luka ile sura ya 19 mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nini anachotaka tukione? Kwamba Yesu ni mwana wa Adamu. Nini anachotaka tukione ndani yake? Mwana wa Adamu, kwa maana ya kwamba anatoka katika kizazi cha Adamu, kizazi cha nyama, kizazi cha damu. Kwa maana hiyo Yesu Kristo, tungekuwa na muda mwingine tungesoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tenga muda wako isome utakachokiona. Marko sura ya 11 mpaka 12, mstari wa 12, Yohana 2 mstari wa 12 mpaka wa 22 na Yohana 4 mstari wa 6. Nini ambacho anataka tukione kule? Kule anatuonyesha ya kwamba Yesu alijaribiwa, alichoka, alisikia njaa na alikuwa na hisia kama zetu. Twende tuangalie uthibitisho wa uungu wa Yesu katika Biblia. Uungu wa Yesu katika Biblia. Uungu wa Yesu katika Biblia. Na hapa taangalia maandiko machache tu, sio yote sana, maana ni mengi sana ukifuatilia ndani ya Biblia kuhusu uungu wa Yesu, yako mengi sana. Katika ile Luka sura ya kwanza mstari wa 38 mpaka wa 35, Biblia inasema hivi: Mariamu akamjibu, yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu. Angalia, mwana wa Mungu. Majina mawili anatuletea malaika wakati wa kutungwa kwa mimba ya Yesu Kristo. Anasema la kwanza, Yesu ni mtakatifu, lakini pia mwana wa Mungu. Si mawazo ya wale wanaomuita Yesu kuwa mwana wa Mungu kwamba yametoka kwao. Hapana, yametoka kwa malaika. Malaika mwenyewe ndio aliyezungumza na aliyemuita Yesu jina hilo. Ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, andiko hilo tunalifahamu. Yohana, mmoja wa wanafunzi wa Yesu, anazungumza hivi: hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Anataka tuone nini? Yako mambo manne yanayohusu uungu wa Yesu. Moja, neno. Neno. Yesu ni neno. Wakati Mungu alipokuwa akiumba dunia hii, alitumia maneno wakati anaumba. Yale maneno aliyokuwa anayasema ndio yaliyokuwa yanaenda kufanya kile ambacho anakisema. Watu wengi tumekuwa tukiwaza kwamba imekuwaje na inawezekanaje Mungu kuumba kitu kutoka katika kitu kisichokuwa kitu. Maana kwa kawaida tu haiwezekani kufanya kitu kutoka kwenye hewa. Kumbe majibu yanakuja kutoka kwa Yohana. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno. Ile neno ambalo alikuwa analisema Mungu wakati wa kuumba, kumbe ndiyo Yesu. Kwa hiyo jina jingine la Yesu anaitwa Neno. Alafu anatuletea neno jingine, anatuletea jina jingine. Neno alikuwa nani? Mungu. Kwa sababu neno lile alilokuwa akilisema Mungu Baba lilikuwa linatoka kwake. Kwa maana hiyo Yesu pia ni Mungu. Usipokaa kwenye darasa hili utabaki na yale maswali madogo madogo kujadili kuhusu uungu wa Yesu. Lakini ukikaa kwenye darasa la Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, majibu yote yako wazi ya kwamba Yesu ni Mungu. Hakuna mashaka kumuita Yesu kuwa ni Mungu. Ana uwezo wote wa kimungu. Jina la tatu, Yesu ni mwanzo. Kulingana na Yohana 1 mstari wa 2 nasema Yesu ni mwanzo. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Jina la tatu, yeye ni muumbaji. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Nimetoka kulisema hilo kwamba hakuna chochote ambacho kilifanyika tunavyoweza kuviona kwenye dunia hii, mawe, milima, mabonde yote, miti, wanadamu, wanyama, vyote tunavyoviona katika sayari yetu, hata kwenye sayari zingine, yote tunavyoweza kuona, malimwengu yote, muumbaji ni Yesu. Fungua nami ile Yohana sura ya 20 mstari wa 28. Hapa ilikuwa ni kipindi wakati mwanafunzi wa Yesu asiyeamini kwamba Yesu amefufuka na alitaka kuhakikisha kwamba ni hakika Yesu amefufuka na yuko hai. Maana wakati Yesu alipokuwa amefufuka, yeye hakuwepo wakati Yesu alipokuwa amewatokea siku ya kwanza. Sasa Yesu anapokuja kutokea siku ya 8, anakuja Tomaso anataka kuhakikisha na kujiridhisha kwamba Yesu hakika amefufuka. Yohana sura ya 20 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Angalia majina hayo mawili, namna ambavyo wanafunzi walivyokuwa wanamwamini, namna ambavyo walikuwa wanamuita, namna ambavyo mmoja huyo wanafunzi ambavyo yeye anathibitisha namna walivyokuwa akimuita Bwana wangu. Kwa hiyo Yesu ni Bwana wetu. La pili, Mungu wangu. Ni hayo hayo anarudia, anathibitisha kwamba Yesu kwa uhakika wanafunzi walimfahamu na walikuwa wakimuita Mungu. Mathayo anazungumza akieleza machache namna ambavyo Yesu alipokuwa akiwahoji wanafunzi wake alipokuwa amewachukua kule Kaisaria Filipi siku moja, na akaanza kuwauliza kwamba watu wananifahamu mimi kama nani? Angalia ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Mathayo 16 mstari wa 16, naamini umefika pamoja nami. Biblia inasema hivi, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia, Simoni anachotaka tukione kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo yale maswali madogo madogo ambayo yanaulizwa kuhusu uungu wa Yesu, soma Mathayo 16:16 inafungua kwamba Yesu pamoja na uungu na nguvu zake zote, pamoja na kuishi hapa duniani, yeye ni mwana wa Mungu. Na utafuatilia zaidi ya mara 48 ndani ya Biblia inazungumza.
kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa maana ya kwamba hajatokana pia na kizazi chetu hiki cha damu na nyama. Yohana sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 33, Biblia inasema hivi: mimi na Baba yangu tu moja. Kwa mara nyingine Wayahudi wakainua mawe ili wampige nayo. Yesu akauliza, nimewaonyesha mambo mengi mazuri kutoka kwa Baba yangu. Kati ya hayo ni lipi linalosababisha mtake kunipiga mawe? Wao wakajibu, tunataka kukupiga mawe si kwa sababu ya mambo uliyoyatenda, bali ni kwa sababu umekufuru. Wewe ni mtu tu, lakini unajiita Mungu. Angalia mtazamo huu waliokuwa nao, wakati yeye mwenyewe anajitambulisha, anasema kwamba yeye na Baba ametoka kwa yeye, ametoka kwa Baba. Yeye anajitambulisha kwao kwamba yeye pamoja na Mungu ni kitu kimoja. Angalia, ndicho ambacho kinatatanisha watu, na maswali mengi yameibuka kuhusu Yesu, maswali madogo madogo yameibuka kuhusu Yesu, wakiuliza, wakitaka kujua kwamba Yesu ni nani? Kwa nini wakati mwingine mnamuita Mungu? Hakika Yesu ni Mungu. Yeye mwenyewe anajitambulisha alipokuwa akizungumza katika Yohana hii, anasema yeye na Baba ni kitu kimoja. Ndio maana hata hawa ndugu walipokuwa wakimsikiliza wakawa wana mashaka na yeye kwamba anachowaambia si cha kweli. Tunapohitimisha somo hili, acha nizungumze machache. Kwa nini? Maana nitabaki nimeacha maswali mengi. Utakuwa ukiuliza, je, iliwezekanaje kwamba Yesu kuwa na asili mbili, yani uungu na binadamu, unakuwa kwa mtu mmoja? Unakuwaje kwa wakati mmoja ndani yake? Huwezi kuelewa hili mpaka ukae kidogo kwenye theolojia. Na ndio maana inakuwa inasumbua. Lakini hata kwa maelezo haya unaweza ukaelewa kwa uwazi wake. Kule wanatheolojia wanajifunza, kuna topic moja inaitwa kenosis au kenosis kwa Kiyunani. Yaani jinsi ambavyo Yesu Kristo alijivua utukufu wake na kuwa mwanadamu. Ndani ya Biblia imezungumzwa, imewekwa kwa uwazi. Wafilipi, fungua pamoja na mimi kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Angalia, anataka tuone mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa yuna namna ya Mungu kule mwanzoni, lakini akavua, akaachana navyo, akaachana na ile nguvu, akachukua namna ya kibinadamu. La kwanza hilo anataka tulione kwamba alikuwa na namna ya kimungu, akaachana na ile nguvu ya kiungu. Angalia, Yesu kama angekuja na nguvu zile za kiungu hapa duniani, watu wengine wasingeweza kumsogelea. Si unakumbuka katika ile Yohana ya 18 inatuletea wazi mstari wa ule wa 6, anatuonyesha namna ambavyo kama Yesu asingevua uungu wake, hakika watu wasingemsogelea. Wanapokwenda kumkamata, anauliza nani mnakuja kumtafuta? Nini kilichowapata? Wote walianguka chini, hawakumsogelea. Na alipunguza volume ili kusudi uweze kuelewa hili somo. Unaweza ukaelewa tu vizuri. Alipunguza. Kama una redio ya kwako unapunguza, unaweza ukaongeza redio au ukapunguza sauti ya kwako. Kwa Yesu wakati anapokuja duniani hakuja na yale na zile nguvu za kutoka kule juu. Angekuja nazo tusingeweza kumsikia. Angekuja na sauti na volume ya kutoka kule mbinguni, ingekuwa ni vigumu kumsikia na kumwelewa vizuri.
Na utukufu wake hakika ni mkubwa sana. Yesu anapokuwa akiomba, akiongea na Baba yake, yale maombi yake marefu, moja kati ya ombi refu alilolifanya katika Yohana sura ya 17, anatufungulia kitu kingine. Sogea pamoja na mimi katika ile Yohana sura ya 17 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, mimi nimekutukuza duniani nikiwa nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Kwa hiyo Yesu moja anataka tuone kama tulivyosoma kule kwa Yohana sura ya kwanza, anataka tuone jambo la kwanza, alikuwepo kule mbinguni, lakini kingine anachotaka tukione kwamba alikuwa na utukufu ule ule. Katika ile Biblia ya Kiingereza, katika Wafilipi anapoeleza habari ya Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8, anazungumza, anasema kwamba Yesu alijifanya kuwa hana kitu chochote, kumbe anacho. He emptied himself. Alijifanya kuwa hana kitu chochote. Nini anachokitaka? Anataka kufanana na sisi. Na kwa nini anataka afanane na sisi? Anataka tusimuogope, anataka tumuelewe, tumsikilize yale ambayo anataka, anayolenga sisi tuyaelewe. Sura ya 4 na sura ya 5 ya Ufunuo inatufungulia kwa upana kwamba yeye baada ya kuwa amefufuka, na lifundisho hili linalofundishwa tu mahali pamoja, fuatilia mahali kote katika ulimwengu wote, fuatilia, hakuna fundisho hili linaweza likafundishwa zaidi ya Adventista wa Sabato. Nazungumza hili kwa uwazi na kwa upana kabisa ya kwamba baada ya Yesu kuwa amefufuka ile 31 AD, anapaa, anaondoka na kwenda. Na kabla ya kupaa kuna mama moja, kuna yule mwanamke mmoja anaonekana kwake. Mariamu anaonekana, anamwambia anataka kumgusa. Yesu anamwambia kwamba usiniguse, maana bado sijafanyeje? Sijapaa kwenda juu mbinguni. Nini kinachoonekana? Nini anakwenda kufanya nini kule mbinguni? Angalia Yohana ya Ufunuo sura ya 4 anatuweka wazi. Mlango unafunguka. Ni mlango wa wapi? Mlango wa chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni. Ni fundisho peke yake unaweza kulipata kupitia masomo haya peke yake, ambako hautaweza kuyapata. Manabii, wafundishaji, tuko wengi tunaozungumza kuhusu habari za ufalme wa mbinguni. Wengi hawawezi kueleza kwamba Yesu kule mbinguni anafanya nini. Sikiliza rafiki, Yesu aliko mbinguni baada ya kuwa amepaa kwenda mbinguni, kabla ya kukutana yule mwanamke akapaa, alipotea na hakuonekana. Haikuja kuonekana baadaye jioni na kwa wanafunzi wake. Kwa nini? Alienda kufanya nini? Fungua taratibu, nenda taratibu. Na Biblia inazungumza inasema Yesu anaingia kule mbinguni, kinaonekana mlango unafunguka, unafunguka, unafunguka. Unapofunguka namna ile, Yesu anaingia katika chumba cha kwanza cha patakatifu. Anaanza ile huduma yake ya patakatifu. Kwa hiyo baada ya kuwa amepaa kwenda mbinguni, alianza huduma ya patakatifu, patakatifu pa chumba cha kwanza. Fundisho hili linazungumza ya kwamba hautalipata mahali kwingine nje ya masomo haya tunapojifunza au ndani ya mafundisho ya Adventista wa Sabato. Ni wale tu waliozama wakiangalia ufunuo, wakifungua kwa upana, yani inaeleweka kwa upana wake. Baada ya Yesu kuwa ameingia katika chumba cha patakatifu pa kwanza akahudumu, na baada ya pale akarudi kwa wanafunzi wake. Mlango ule unapofunguka, baada ya pale anarudi tena, anaendelea na huduma yake ya patakatifu pa mbinguni. Angalia ile sura ya 5. Yesu anafungua kile kitabu. Hakuna ambaye aliyeweza kukifungua kitabu isipokuwa Yesu peke yake ndiyo aliyeweza kukifungua. Anatuonyesha kwamba yeye peke yake ndiyo aliye na uwezo. Mwana kondoo, sauti iliyosikika kwamba ni Simba wa Yuda ndio atakayefungua. Simba wa kabila la Yuda ndio atakayefungua. Sauti ilisikika kwamba ni simba, lakini Yohana anapokuja kuona anaona mwana kondoo. Nini tunachokiona hapa ni kwamba Yohana Ufunuo anataka kutuonyesha kwamba Yesu ana uwezo wa simba, ana nguvu zote za kutatua matatizo yetu yote, korona, magonjwa yote yanayotuumiza, maumivu, Tukiwa kwake tuko salama, namu hakuna mashaka yoyote tunapokuwa pamoja na yeye. Anafungua kitabu. Baada ya kukifungua kitabu, nini kinafanyika? Moja, kusimikwa kwa Kristo kama mfalme, kama nilivyozungumza ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Jambo la pili, uzinduzi wa patakatifu pa mbinguni mnamo 31 AD. Yesu Kristo ni mfalme, anaendelea kupokea maombi yetu. Kwa nini Yesu yuko katika chumba cha patakatifu pa mbinguni? Aliingia katika chumba cha patakatifu pa mbinguni kwa ajili ya uzinduzi wa huduma ya kupokea maombi. Nini kinafanyika? Nini kiliendelea? Endelea pamoja na mimi katika masomo yanayofuata. 1844 anaingia katika chumba cha patakatifu mno kule mbinguni. Ndicho kinachoendelea. Hautapata mafundisho haya nje ya masomo haya, ya kwamba tunakufungulia, tunakuonyesha kwamba Yesu anafanya nini kule mbinguni. Hakuna mahali pengine utakapoendelea kujifunza na kuelewa masomo haya. Wakati huu ndio wakati wa kuendelea kumpatia Yesu yale yaliyo ya kwetu, yale mahitaji yetu mazito ambayo yanatushinda, taifa kama taifa, ulimwengu kama ulimwengu, yale mambo yetu yaliyo magumu, ndio wakati wa kumpelekea sasa. Na ni wakati ambapo Yesu Kristo anapokea maombi yetu. Wakati taifa linapokuwa likimlilia, magonjwa yanapokuwa yameumiza, mahitaji yanapokuwa yamehitajika, pale wanadamu tunapokuwa tumelemewa, viongozi wa nchi tunapokuwa tumelemewa, nani wa kumweleza? Yesu akiwa chumba cha patakatifu pa mbinguni. Yesu ndio tunapaswa kumweleza matatizo yetu yote. Ndio yeye peke yake anayepokea. Ziko kazi nyingi anazozifanya katika kile chumba cha patakatifu mno. Wakati alipotoka katika ulimwengu huu, katika sayari yetu, na mwaka 1844 alipoingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, yako masomo mengine ambayo tutakayoendelea kujifunza. Nitoshe tu kukuambia ya kwamba muda wako ni sasa, muda ni sasa ambapo watu wanajisajili kwa Yesu. Wanaofanya maamuzi kuja kwa Yesu ni sasa, wanaoamua kuacha ya dunia na kufata na kumweleza Yesu yale yaliyo mahitaji ya kwao ni sasa. Rafiki, nichukue nafasi hii kukualika mahali popote ulipo rafiki yangu. Unaweza ukachukua nafasi yako ukapiga magoti, ukasimama, ukaonyesha heshima yako kwa Yesu wakati tunapoomba, maana Yesu anasikia maombi yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Mimi na rafiki yangu huyu tumesimama mbele yako, tunahitaji msaada wako, kawe pamoja na sisi. Amekusikiliza, amenyenyekea ili kusudi uweze kuwa pamoja na yeye. Maisha yake yote ya nyuma aliyokuwa nayo ameamua kuachana nayo, ameamua kukufuata wewe. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukaweze kumsikia rafiki yetu huyo, na wakati wanapochukua hatua baada ya maombi haya, tutaendelea na yeye. Namba hizo zinazoonekana atazitumia, ataendelea kuzitumia. Mungu wa mbinguni, tutaendelea kumshauri, lakini wewe endelea kuwa pamoja na yeye. Tunapokuwa tukimsaidia kwa namna ya kibinadamu, wewe saidie kwa nguvu zako, na Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja na yeye. Tamaraki endelee kuwa pamoja naye katika biashara yake, maana amekuwa akikulilia, akikuhitaji Yesu, akikuomba kwa ajili ya ile kesi yake, akikuomba kwa ajili ya familia yake, akikuomba kwa ajili ya mahitaji yake. Hata juma hili amekulilia machozi Yesu. Angalia sauti yake, angalia kilio chake, musikie kila anachokuwa akikuomba Yesu, maana hana mtu mwingine wa kumweleza yaliyo mahitaji yake. Asante. Hata tutakapokutana na yeye katika masomo mengine yanayofuata, endelea kuwa pamoja na yeye. Naam, tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune Tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.